Bwana, hii ni ile kampuni yako, ile kampuni konki nchini Tanzania, nazungumzia Kismaty Media, na leo ni siku yenyewe ambapo KMMC 2018 inafanya yake hapa katika kiwanja cha burudani Tanzania, nazungumzia Triple A Night Club, ambapo tunawasaka wale ambao wana vipaji vya kuimba. Kumbuka kwamba tamasha litakapoisha, basi wale watatu bomba wajua watapata gari, bajaji pamoja na pikipiki. Ikiwa yule wa 4 mpaka wa 10 basi watapata free record, na atarekodi bure katika studio za Kismaty Media, na wale watatu wa juu licha ya zawadi hapo, basi pia wataweza kupata management ya Kismaty Media. Nipo hapa Triple A na kama unavyoona ni tamasha la kuibua vipaji vya muziki, ina maana KMMC iko kwenye kufanya yake. Cha msingi fatana na mimi kama nilivyokupa updates kuanzia mwanzo, nilikuletea mshiriki mmoja mmoja katika interview ujue ana nini, na leo sasa anaenda kuonyesha live hapa kila alichonacho, tujue nini anaweza kukipata kutokea hapa KMMC 2018. Naitwa TIT Top in TZ, ni Pirate Wizi, wenyewe wanapenda kuniita the microphone wizard. Twende sawa. Yes bwana, kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu ni kukuletea zile updates ambazo zinaendelea hapa Triple A Night Club kwa siku ya leo mida hii kuanzia 3 kamili asubuhi. Na hapa basi nimekutana na kiongozi wa Kismaty Media ambayo ni kampuni ambayo ndio mama na ambayo imeanzisha tamasha hili la KMMC 2018. Naweza kupiga naye story moja mbili tatu, huenda atupe labda lengo kwa ujumla la kuanzisha tamasha hili. Samahani madam, unaitwa nani?
Naitwa Mary Emmanuel Molel.
Yeah.
Ya, ni mkurugenzi wa Kismaty Media Company.
Na kidogo unaweza kutupa labda lengo husika la KMMC 2018?
Ya, ni lengo zuri kwa sababu si kwa ajili ya kukuza vipaji vya wasanii mbalimbali. Lakini kwa sasa tumeanza na music, tukitoka huko tutakuja gospel, tutakuja maigizo, tutakuja uchoraji na vingine vyote. Yeah.
Tunasikia kuna zawadi nono zinatolewa kama gari, bajaji na pikipiki. Nani kasumba ambayo wasanii wameshajiwekea kwamba zawadi hizi zinakuaga za maneno tu. Hivi unaweza kuhakikishia kwamba gari ipo, bajaji ipo na pikipiki kwa washindi watatu wa mwanzo?
Gari ipo kabisa na mimi nikisema nimesema. Na maneno ya uongo na maneno ya utapeli ambao wanaambizana kwamba gari halitakuwepo, mimi siwezi kupeleka tangazo redioni au kwenye vyombo vya habari huku nikisema gari hamna, lakini mimi nawahakikishia washiriki gari lipo na pikipiki ipo na bajaji ipo.
Labda kuna ambao labda wameogopa kushiriki mashindano yao kulingana na kasumba hiyo, una nini cha kuambia kuwateka mashindano ambayo yanafuata hapo mbele?
Mimi nawaambia wajitokeze na wasubutu kwa kila jambo. Kama ulilizwa, usitarajie kwamba utalizwa kwa mara ya pili, kwa sababu Kismaty sasa hivi tumekuja kwa ajili ya kuosha mioyo ya watu waliolizwa, wenye vipaji ambavyo viko chini, ambavyo viko interior havionekani. Sisi kwa ajili yetu ya kuvibua ili mtu ajulikane, ndio lengo letu, na kumpa zawadi na kumpandisha kiuchumi, si ndio lengo letu.
Asante sana kwa kuzungumza na Kismaty Media Online.